Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu nyote ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Natumaini nyote mko salama mahali mlipo. Kwa majina naitwa Chantal Furaha, nimeokoka na nampenda Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu sana ambaye alinipa kibali cha kusimama mbele zenu na kutoa neno hili ambalo Mungu amekwenda kuliweka ndani mwangu. Ninamshukuru Mungu kwa maana ikuwa kwa ujanja wangu ya kwa mimi kuwa mahali hapa na kusimama mbele zenu jinsi nilivyo sasa hivi. Ninamshukuru Mungu sana na ninamshukuru Mungu kwa nyinyi ambao mtakwenda kufuatilia video hii. Mungu atubariki sote. Amena. Siku ya leo nitakwenda kuzungumzia kuhusu habari za Mfalme Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa anatawala ama alikuwa ni mfalme wa Babeli. Amen. Alikuwa ni mfalme wa Babeli. Kuna wakati ambapo ilipofika Mfalme Nebukadneza anaota ndoto, na tafsiri ya ile ndoto haikukuwa tafsiri nzuri. Manake ni kama vile anaota ndoto ya mambo ambayo yatakayo kumtokea hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ameota ndoto juu ya mambo ambayo yatakuja kumtokea hapo baadaye. Na wakati huo Mfalme Nebukadneza alikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Danieli. Danieli alikuwa ni mtumishi ambaye anamjua Mungu aliye juu, anamwabudu Mungu aliye mbinguni. Kwa sababu Nebukadneza yeye alikuwa ni mfalme ambaye anaabudu miungu na vitu kama na hivyo, lakini Danieli mtumishi wa Mungu alikuwa anamwamini Mungu aliye juu mbinguni ambaye aliumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Mfalme Nebukadneza alipoota hiyo ndoto, wa kumtafsiria hiyo ndoto alikuwa ni Danieli. Na wakati Danieli alipomtafsiria hiyo ndoto, haikukuwa ni ndoto ya mzuri. Na akamwambia kwamba kama hutafanya haya na haya ambayo mimi ninakushauri, hakika mambo ambayo umeyaona katika ndoto yatakuja kukutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme Nebukadneza wakati alipoota ndoto na kupewa tafsiri yake, Danieli akamwambia kwamba ndoto hii ama mambo haya mabaya hayatakutokea kama utabadilika katika njia zako mbaya. Kama utabadilika katika matendo yako mabaya na kuanza kusaidia watu wako, na kuanza kupenda watu wako, na kuanza kusaidia mayatima, na kuanza kuwa mtu mzuri, labda hii ndoto ama haya mambo mabaya hayatakuja kukutokea. Lakini Mfalme Nebukadneza alikuwa ni mtu wa kiburi, alikuwa ni mtu ambaye anajiona, hakuweza kumsikiliza ama hakuweza kusikiliza mashauri ya Danieli. Na wakati miezi ilipoenda, Biblia inasema kama vile baada ya miezi 12, baada ya mwaka mmoja, Mfalme Nebukadneza akasaulika ile ndoto, akasaulika mashauri ya Danieli. Twende tusome katika kitabu cha Danieli sura ile ya 4 na mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutoka kuota ile ndoto, baada ya miezi 12, Mfalme Nebukadneza alipokuwa akitembea kwenye hekalu lake, akaanza kujinua na kujiambia kwamba je, mji wa Babeli mkubwa sio mji ambao nilioujenga mimi? Akaanza kujiambia kwamba eti ile mji yote ya Babeli na ile ufalme wote ambao anaumiliki eti ni yeye ndiye aliyoujenga. Akaanza kujiinua, kiburi kikainuka ndani mwake, akaanza kuleta majivuno ndani mwake na kujiona kwamba yeye ni mkubwa, ya kwamba yeye ndiye aliyeujenga ule mji wote wa Babeli. Na hayo maneno wakati alipoyasema, sauti ilitoka kutoka juu mbinguni na kumwambia Nebukadneza, maneno haya unayasema wewe, ufalme huu ambao unakuweka kiburi ninauondoa mikononi mwako. Wakati Mungu aliposikia yale maneno yanatoka ndani ya kinywa cha Nebukadneza, Mungu alikasirika na kumshangaa Nebukadneza. Kwa nini mwanadamu ama mwanadamu ambaye niliyeumba anataka kujifananisha na nguvu zangu?
Anataka kujifananisha na nguvu zangu, kwa sababu sote tunajua aliyeumba mbingu na nchi ni Mungu. Mamiliki yote, utajiri wote ni wa Mungu. Lakini wakati alianza kumsikia Nebukadneza anaanza kujiinua vile, Mungu akasikia hasira. Mungu akakuwa sasa vile anasikia wivu na ile ufalme wake, kwa sababu Mungu hachangii ufalme wake na mwanadamu, na kamwe haitatokea. Atabaki kuwa Mungu yeye tu milele na milele. So wakati Nebukadneza alipoyasema hayo maneno, hasira ya Mungu ikawaka juu ya Nebukadneza, na Mungu akahitaji afanye kitu ambacho kitakwenda kumfundisha adabu Nebukadneza. Amena. Akafanya kitu ambacho kitakwenda kumfundisha adabu mfalme Nebukadneza. 31 inasema, hata neno hilo lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako. Mungu akaondoa ufalme ambao ulikuwa unamwekea kiburi, akauondoa mikononi mwake. Akamuondoa mikononi mwake, akamshusha. Alikuwa katika level ya juu. Alikuwa ni mfalme mwenye mali nyingi sana, alikuwa na utajiri wote ambao unaweza ukamention. Lakini kwa sababu ya ile kujiinua, Mungu akamshusha. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia ajipandishaye hushushwa na ajishushaye hupandishwa. Nebukadneza alijipandisha, na wakati alipojipandisha Mungu akamshusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akapita na anza kumlaani na kumweka mbali na wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Akapita na kuanza kumweka mbali na wanadamu. Manake akapita na anza kumtupa porini, akaanza kukula kama vile wanyama, akaanza kuishi kama vile wanyama, akaanza kukula kama vile ng'ombe za porini. Mwili wake wote ukabadilika. Biblia inasema eti mwili wake ukaloa kwa umande wa mbinguni. 32 inasema, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye mpa amtakaye awaye yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu alihitaji kumuonyesha Nebukadneza funzo ya kumwambia kwamba utajua ya kwamba mimi ni Mungu, na mimi Mungu ninampa awaye yoyote. Yani mimi Mungu, yani ni Mungu akakuwa anamwambia Nebukadneza, mimi ni Mungu ambaye ninafanya yale ambayo ninahitaji. Ninampa mtu kile ambacho mimi ninahitaji, na kile ambacho sihitaji ninakiondoa. Maana yake Mungu akahitaji amuonyeshe Nebukadneza uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaondoa, wakati alipoondoa ufalme wake, akaenda mtupa porini na kuishi kama vile wanyama. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazidi kushuka, nasoma 32. 32 nasema 33 samani. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, mwili wake uliloa majani kwa umande wa mbinguni. Hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. 34. Hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia. Nikamuhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele. Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Wakati Mungu alipomwonyesha ile funzo, wakati Nebukadneza alianza kukula kama vile wengine wanyama, akapelekwa porini. Yaani akaikala kule kwa muda wa miaka 7. Biblia inasema fahamu za mfalme Nebukadneza zikamrudia. Eti fahamu za Nebukadneza zilipomrudia, akapita naanza kuelewa Mungu ni nani. Haleluya. Akapita naanza kuelewa Mungu ni nani. Akapita naanza kuelewa ile authority na ile ufalme na ile nguvu yote ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi Nebukadneza alipokuwa akijiinua, Mungu alipomshusha na akapita anaanza kuelewa ya kwamba anayestahili sifa zote, anayejua kila kitu, manake anaye na uwezo wote ni Mungu Peke yake. Haya maneno ninayapendaka sana kwa sababu ni maneno ambayo yanatufunza kwamba mwanadamu siku zote au ni wa kujishusha chini ya mkono wa Mungu. Mwanadamu siku zote au wa kunyenyekea, kwa sababu ile kujiinua na ile kujipandisha juu, kujipandisha ama kiburi cha nini ama majivuno ya nini na aliyekuumba iko pale. Mfalme Nebukadneza alikuwa sasa vile anataka kujifananisha na Mungu. Nguvu zake alihitaji kuanza kujifananisha na Mungu, lakini Mungu akamuonesha kwamba hapana, subiri nitakuonesha. Na wakati alipomuonesha Nebukadneza, fahamu zake zikamrudia. Manake yeye mfalme Nebukadneza kujinua hivyo, hakukuwa na ufahamu, hakukuwa anajua aseme nini. Mungu akasema subiri nitakusaidia. Akaenda kumshusha na kuanza akamtia kuwa masikini, maisha yake yakashuka, akaanza kula kama vile wanyama. Akaanza kula kama vile wanyama, eti mwili wake ukaloa kwa umande wa mbinguni. Eti kucha zake zikakuwa ndefu kama kucha za tai. Nywele zake zikakuwa ndefu mno. Akakuwa vibaya vibaya sana. Na wakati alipopitia yoyote muda wa miaka 7, ndipo fahamu zake zikamrudia na kuanza kusema ya kwamba kumbe Mungu yupo. Kumbe hivi vyote ni vya Mungu. Kumbe ufalme wote ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. 35 inasema, na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu. Haleluya. Yaani alipita anaanza kujua watu wote ambao wanaokaa duniani si kitu mbele za Mungu. Haleluya. Si kitu mbele machoni pa Mungu. Eti si kitu. Naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuzuia mkono wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ni za Mungu, mamlaka ni za Mungu. Mungu akifanya kitu hakuna kusimama na kumuuliza Mungu unafanya nini. Anafanya yaliyo ya kwake. Kwa maana yeye ni mfalme ambaye anatawala ulimwenguni wote mzima. Ni yeye muumbaji wa mbingu ambaye aliumba mbingu na nchi. Alikuwako kuanzia mwanzo na iko na atakuwa milele na milele. Ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba kabila la Yuda, shina la Daudi. Ni yeye ambaye anayetawala, ni yeye ambaye maisha ya mwanadamu yako mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Fahamu za Nebukadneza zikamrudia na akapita anaanza kumwelewa Mungu, akapita anaanza elewa uwezo wa Mungu, na hiki ndicho ambacho Mungu alikuwa anahitaji. Basi wakati huo 36, basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na mawadiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Basi mimi Nebukadneza namuhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutakabari yeye aweza kuwaadili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nebukadneza alitupwa mbali na wanadamu. Alitupwa mbali na wanadamu ili tu funzo, ama tu ili tu afundishwe funzo. Na wakati alipogundua ya kwamba ni Mungu tu ndiye ambaye ana uwezo wote, ni Mungu tu ndiye aliumba kila kitu, ni Mungu tu maisha yake yako mikononi mwake, alilihimidi jina la Yesu Kristo. Alimuhimidi Mungu, alimsifu Mungu na akasema kwamba sifa zote ni za kwake, na muhimidi Mungu aliye juu. Amena. Anamuhimidi Mungu aliye juu kwa sababu yale ambayo aliyopitia, yale ambayo aliyoyaona, aliona tu ni Mungu peke yake wa kuhimidiwa. Na sisi wanadamu tunatakiwa tu tunajua kwamba nguvu zote zina Mungu, ufalme wote una Mungu, authority yote, uwezo na mamlaka vyote vina Mungu peke yake aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, wakati Nebukadneza alipogundua haya maneno yote, akarudi katika ufalme wake. Biblia inasema kwamba akaongezewa maradufu. Amena. Wakati fahamu zilipomrudia mfalme Nebukadneza, enzi zake ikaongezewa maradufu, akaongezewa maradufu. Maanake utajiri wake ukaongezeka maradufu, kwa sababu alianza kujitambua na kujielewa na fahamu zake zikamrudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, haya ndio maneno ambayo nilikuwa nayo siku ya leo.
Na wote ambao waliosikia, Mungu awabariki. Shalom.